Kama ulivyosikia kwamba tumekuja kwa ajili ya ziara. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumuomba Mheshimiwa Meya atufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuru kwamba hata leo tuna hii shule, kwa sababu hii sehemu yetu ya Kifuru tulikuwa hatuna shule kusema ukweli. Muda wote tulikuwa tuko hapa tunalalamika, watoto wanavuka wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo jambo lingine ambalo tunakuomba Mheshimiwa Meya, tunataka Kifuru iwe kata. Kama unavyoona Kifuru ni mpaka kule kule kote kule kule kote ni Kifuru. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda kwenye kata kule ni mbali, shughuli yake ni pevu. Kwa hiyo tunaomba katika majadiliano yenu mnayofanya huko, tunaitaka hii iwe kata ambayo inajitegemea. Nimekuja leo kama mnavyoona shule yetu ipo, lakini wanafunzi wanasoma, lakini miundombinu sio mizuri. Nafikiri mnaona jinsi ilivyokaa. Tunashukuru kwamba sasa tuna shule na watoto wanasoma, lakini bado tunaendelea kuomba kwamba tunataka patengenezwe hapa chini, at least watoto wapate sehemu ya kutembea nzuri mpaka kule. Lakini jambo lingine ambalo tunaliomba ni kama vile mwalimu alivyosema, tulivyokuja hapa last time tulikuwa hatuna jengo la utawala. Sasa hivi jengo la utawala tunalo. Kuwa na jengo la utawala alafu halina vifaa ni kama kazi bure. Kwa hiyo tulikuwa tungependa pia tupate vifaa kutoka manispaa ya Ilala. Leo tuna raha, tuko na meya. Kwa hiyo ile mimi ambayo nilikuwa nachukua mambo yote leo na mimi namtupia mheshimiwa hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate hivyo vifaa, lakini pia watoto wawe katika mazingira mazuri. Kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kata, tunashukuru kwamba mambo yanaendelea vizuri na watoto wanaendelea kusoma japokuwa kwa tabu, lakini wapo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie na niwahakikishie wana CCM wenzangu kwamba tutajitahidi kama tulivyojitahidi kuleta shule, lakini pia tutajitahidi tuhakikishe kwamba vifaa vinapatikana, lakini sehemu ya kuchezea watoto inakuwa nzuri. Lakini pia pamoja na haya majengo kuyalinda, maana yake tukiacha hivi mvua ikinyesha siku moja tutakuta madarasa yameondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo. Karibu Mheshimiwa Meya.
Kwanza awali ya yote nishukuru kwa kuweza kukutana na nitambue uwepo wa meneja wetu wa TARURA na Mheshimiwa mbunge nimshukuru kwa kuweza kunialika katika ziara hii ambayo ulifanya. Lakini kipekee Mheshimiwa mbunge nikupongeze sana. Nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya kwenye jimbo la Segerea. Na umekuwa ni muumini mkubwa wa maendeleo na kila kata umehakikisha miradi ya maendeleo umeileta. Na nilikopo nataniana na dereva wangu nikamwambia kwamba Mheshimiwa Bonnah akiamua kutembelea miradi yote maana yake inaweza ikamchukua hata mwezi mmoja na hajaimaliza katika jimbo la Segerea. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo.
Asante.
Lakini la pili ambalo ndio kubwa zaidi, nimepokea changamoto zote ambazo ziko hapa. Na Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Maana yake ningeyajua juzi haya kikao cha jana pale ningetoa maelekezo na mabadiliko hapa mngeyaona. Kwa hiyo nikuhakikishie tu, endelea kutupigania Dodoma, lakini hizi changamoto zilizoko hapa ziko ndani ya uwezo wetu. Jiji la Dar es Salaam tulipokea bilioni 240 kwa miradi ya maendeleo ambayo mojawapo ni hii shule. Lakini wiki mbili tu zilizopita, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameongeza tena bilioni 2.2 kwa ajili ya madarasa mapya ya shule ya msingi na sekondari. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, hii kero ambayo uliiona hapa juu ya kingo na gata ambazo kama alivyozungumza mwalimu mkuu pamoja na vitendea kazi bi maana vifaa kwa walimu, ili swala tunaenda kulimaliza. Kwa sababu jiji letu makusanyo yako vizuri na tuna mkurugenzi ambaye ni mwadilifu na anapambana sana, anaitwa Juamali Satula. Kwa hiyo haya mimi nasema kwangu ni maelekezo umeyatoa na nayapokea na kwenda kuyafanyia kazi. Tunashukuru sana. Asante.
Mwenyekiti.
Na nilipouliza hata kwenye mradi wanasema hazikuwemo. Kwa hiyo ni sasa swala jipya la kuibuliwa ili kuwekewa furniture, kwa sababu sasa walimu kama hivi unavyoona, chukua dawati anakaa na madawati yetu yalivyo si imara kihivyo. Ukianza kuyatumia watu wazima, manake muda wake wa kusurvive utakuwa mfupi sana. Kwa hiyo ni jambo la linalotakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa sababu imefika, nadhani mtasaidia kuanzia hapo. Lakini jengo la utawala lilikuwa linaenda pamoja na assembly ground hii.
Hapo palitakiwa pawe leveled ili watoto wawe na wana assemble. Sasa naiona kulivyokaa hakujakaa sawa. Nilikuwa namwambia engineer hapa kwamba kukijengwa ukuta alafu tukalevel hapa watoto kwa wana assemble hapa, alafu kule chini kukapigwa zege kwenda kama kulivyo bila kuathiri hiyo nature, hii eneo linaweza ikakaa vizuri kwa maana ya matumizi. Na bahati mbaya unaona kulivyokaa, mvua ikinyesha inasukuma udongo kuelekea darasani kwa sababu bado uko. Lakini ukiangalia hata yale majengo vile vyuma bado havijajazwa kwa maana ya usalama wa watoto, na eneo lilivyokaa halitakiwi kuendelea kuwa kama inavyoonekana. Naamini kusaidia, lakini kwa tunafikiria Mheshimiwa Mbunge kwamba haya mabati haya yanazalisha maji mengi, tungeweza kuyavuna haya maji, kwa sababu tukiendelea kuyaacha yatiririke yanazidi kuwa kututia hasara sisi, kwa sababu yanapotiririkia yanachimba misingi. Ukienda kule nyuma lile darasa utaona japo tumetengeneza kamfereji fulani ili yapite, lakini yakivunwa tutakuwa na faida moja ya kutoyapoteza kwa sababu tutayatumia, ikizingatiwa Kifuru kulivyo na ugumu wa maji. Lakini pili, tutakuwa tumelinda majengo yetu yasije mwisho wa siku tunakuja asubuhi tunakuta hayapo.
Kweli.
Kwa hiyo ni nadhani liangaliwe kitaalamu zaidi.